Baraza la mawaziri, waziri wa usalama wa kigeni Musalia Mudavadi ametetea mpango wa serikali wa kubinafsisha kampuni kadhaa za serikali. Aidha, anataja kuwa hatua hii haitakuwa na athari mbaya katika uendeshaji wa kampuni hizo. Mudavadi aliyasema hayo akiwahutubia walimu hii leo katika kongamano la kila mwaka la wajumbe la KUPPET na sherehe za Silver Jubilee katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini Nairobi.
The government of Kenya wants to dispose of their assets. What we should be saying is, please manage the privatization properly, transparently, openly, and in accordance with the law.
Mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesisitiza mpango wa serikali wa kubinafsisha makampuni kadhaa ya serikali kwani kutaimarisha ustawi wa nchi kwa ujumla, akiongeza kuwa Rais William Ruto anakabiliwa na maamuzi magumu kuwafikia hatua hiyo ya ubinafsishaji.
Those of us who are in the driving seat, including the President of this Republic, is in that situation where he has to be the harbinger of some of these tough decisions that have to be made. We want to enlist you to help in the communication of this. Let me give you an example. Recently, the government said that it is the intention of government to start looking at how to accelerate something like privatization. And then there's a hullabaloo across the country. Oh, the government of Kenya wants to dispose of their assets.
Vilevile ametoa wito kwa walimu kusaidia kufafanua umuhimu wa ubinafsishaji kwa umma, akitoa mfano kwamba hazina ya uwekezaji ya Saudi Arabia imewekeza asilimia 12 katika uwanja wa ndege wa Heathrow.
Some of you have flown to London many times. You know of Heathrow Airport, isn't it? Biggest airport there, isn't it? Do you know that the Saudi Investment Fund from Saudi Arabia has bought 12% stake in Heathrow Airport? 12% of Heathrow Airport has been bought by the Saudi Fund, which is a private entity belonging to the Saudi government. But I want to ask you, ladies and gentlemen, has Heathrow Airport been uprooted from London and taken to Saudi Arabia?
Mudavadi amewasihi Wakenya kupata kuelewa umuhimu wa hatua hiyo kwani kutapunguza utoaji wa ushuru na vilevile kuipa serikali njia mbadala ya kukusanya fedha ili kulipa madeni yanayoongezeka kila uchao.
So we must also think out of the box as Kenyans and figure out, with all these challenges that we are facing, because government is not supposed to be doing business per se. Government is supposed to be looking after its citizens, providing security and ensuring that the public service is motivated and properly paid, including the interns. So if we have 355 public entities or parastatals and they are loss-making, they are in debt, and the government is being forced to pay that debt.
John Matava, Look Up TV.